Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Kwenye majira ya saa 7. Chanzo ni polisi wanajua. Mimi nilikuwa ofisini ghorofa ya kwanza, moshi mkubwa, nikasikia kelele za moto. Kwa hiyo kazi niliyofanya ni kuwaokoa watu wangu wote, wafanyakazi wenzangu, tukatafuta njia ya kukimbilia, tukapata njia ya kukimbilia na tukaanza kushuka. Kwa hiyo tumewaita watu wa fire, watu wa polisi, wametoa msaada mkubwa, tumeweza kuzima moto. Hakuna mtu aliyeumia. Na damage ya mali tutafanya tathmini, lakini sijaona kitu cha ajabu kilichokimbia, lakini hali ndivyo ilivyokuwa. Pigwa ngwara katika rescue, yule komanda anaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo nilikuwa nakumbukia zama zangu, ni mimi ni trainee, ni professional wa shughuli hii, na kwa hiyo ndio nilikuwa na practice shughuli yangu.
Yule ambaye amepata madhara anaonekana amepakizwa kwenye gari la kituo cha television. Vipi kuhusiana na masuala ya ambulance?
Ni kwamba response, katika response njia ya kwanza ya kuokoa ndio unachukua. Kwa hiyo mimi kama kamanda nilichukua gari ya kwanza, sikusubiri, hakuna lemba lemba hapa. Ni kama ukishaingia kwenye 18 dakika 90 unaingiza kwenye nyavu, hakuna kulemba lemba. Kwa hiyo tulichukua gari la kwanza na ni mwana media ndio waokoaji wenyewe.
Katika kuhakikisha kwamba matukio kama haya yatokee, unawaambiaje? Nini wito wako kwa
Tufanye fire drill. Dar es Salaam iko ill prepared. Hatuna fire drill. Tungekuwa tunafanya fire drill watu wangeelewa ukitokea ajali ya moto ondoka ofisini usichukue chochote. Lakini ukifika chini watafute wenzako wako wapi. Usikimbilie kuchukua gari lako, kimbia nenda sehemu ambayo iko wazi. That's it. Kwa hiyo hatujafanya fire drill, tumejifunza kwa makosa yetu wenyewe.
Kwa jina naitwa Mrakibu Msaidizi Puyo Nzalamisi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na kimsingi tukio la moto lilianzia hapa kwenye basement katika jengo hili la Waterfront, na kilichokuwa kinaungua ni bajaji, na bajaji hiyo imeungua na kuteketea kabisa. Sasa ule moshi mzito ambao ulikuwa ukipanda na kusambaa katika jengo huko juu ndio ulileta hali ya taharuki na sitomfahamu kwa wananchi. Kwa hiyo ikabidi waanze kukimbia nje, na baadhi yao wakawa wamerukia katika kibaraza ambacho kiko juu. Kwa hiyo sisi jeshi la zimamoto tulipigiwa simu mnamo muda saa 8 na kama dakika 10, saa 8 na dakika 15 tukawa tumefika eneo la tukio. Kitu cha kwanza ni usalama wa kuokoa maisha. Kwa hiyo ikabidi tuanze kufanya evacuation plan kwa ajili ya kuwatoa wale ambao walikuwa wamekwama kule, na tulifanikiwa kuwatoa na mwanamama mmoja ndio alikuwa alipoteza fahamu, tulifanikiwa kumtoa tu vizuri na tulimpeleka katika hospitali ya Indumandari.
Yeah. Katika hii ajali kuna mtu ambaye labda ameumia au ni mmoja tu ambaye
Hakuna mtu yoyote ambaye ameumia au kupata jeraha lolote tu, isipokuwa tu kwa yule mama ambaye kiafya ni mjamzito. Kwa hiyo nadhani ule mshtuko pia ulisababisha kupoteza fahamu na kuwa na hali ambayo sio nzuri.
Sawa. Kuna waziri amesema, kuna waziri na baadhi wanasema kuna watu waliruka kutoka juu. Nini kweli? Kuna wawili, mmoja aliruka.
Watu wale sio waliruka in such, ila walitoka sasa kwa kutumia madirisha ambayo yalikuwa yameelekezea katika iko kibaraza. Yeah.
Hii bajaji haijaleta athari kwa kitu kingine chochote labda ni?
Haijaleta athari kwa kitu kingine chochote zaidi yenyewe tu kuungua na kuteketea mpaka mwisho, na waliokuwa karibu wengi wao walitoa magari yao, kwa hiyo mengi yamepona.
Kuona sisi mvuke wa moshi kwenye ground ya chini, tukaamua kuzama chini, tukajiuliza kuna nini. Tukakuta kuna bajaji inaungua, lakini hatujui kama bajaji inaungua kwa sababu gani. Baada ya kuona bajaji inaungua, tulikimbilia vizima moto, tukabeba fire extinguisher, tulikuwa madereva kama 6 au 8 hivi. Tukazama floor ya chini, tukakuta fire nani ile bajaji inaungua. Kwa inaungua, sisi tukafungua fire extinguisher, tukaanza kushambulia bajaji kuizima. Tumeizima, wengine wanachukua plastiki za maji wanamwagia, wengine tunazima kwa kutumia fire. Mpaka fire zote ndani humu zimekwisha. Nyingine tulitoa nje pia zimeisha. Tukafanikiwa kuja kuuzima mwishoni na fire extinguisher tulizochukua za mwisho. Tumemaliza kuzima ndio tukashangaa fire ya bandari inakuja, inaingia kule kule, hakuna sehemu ya kuweza kutumbukiza pipe. Ikaja ikazunguka huku, kumbe imepasua tairi, wakasema tena haiwezi kuja kurudi kule. Fire nyingine zikatapakaa, zikaja mpaka maeneo husika hapo. Zikaanza kuingiza pipe, lakini moto ulikuwa umeshakwisha.
Wakati huo tunaenda kuzima moto, ni kitendo cha kuona kijana mwenzetu ametoka juu ameruka chini na akatengua mguu wa kulia. Kamuuliza, wewe ulirukaje na moto umetokea huku? Huku mlikuwa mna uwezo wa kushuka, kwa nini uruke? Sasa mnao ungejiua mwenyewe. Akasema, ah bana, si unajua hivi vitu vikitokea hata milango inaweza ikabloku. Kwa maana mimi nimeona njia ya kujitetea ni kufanya hivi. Wengine walikuwa chini wanaenda juu, tayari moto unaonekana chini. Wengine wako juu wanaona moshi kule juu, wakasema moto uko juu, tunarudi chini. Kwa hiyo humo ndani ya jengo kilichofanyika ni watu kupishana. Baada walivyojua sasa kumbe moto uko chini, ndipo watu wakaanza msururu wa kutokea chini. Wengine humo wametoka hawana, wana funguo za magari wanakimbia nazo. Tukawaomba funguo za magari tuwatolee magari nje kama madereva tunaokaa hapo na kusubiri gari zetu za transit. Lakini wengine wamejificha na funguo zao. Tukaamua sisi tuzime moto. Tumeshamaliza kuzima moto, wanakuja askari wanatukatalia, wanasema hao watakuwa wezi hao, msiingie hapo. Wakati huo moto tumefanyaje? Tumeshamaliza kuzima. Ndicho kitendo kilichofanyika hapo.
Yule ambaye ameumia alikuwepo katika group la watu kukimbizana au alikuwepo eneo la tukio?
Hapana, yeye alikuwa ndani ya jengo. Alitoka ndani ya jengo anakimbilia nje.
Ni mwanamke mwanaume?
Mwanaume, kijana tu, kijana wa umri wa miaka 35 36 hivi. Ndio aliyetoka akaruka. Hapana, huyo aliyebebwa achana naye. Wa kwanza kabisa kuruka alikuwa ni mwakiume. Sisi tulikutana naye mlango wa uani na ndio tukachukua action kuingia ndani kuzima moto. Na yule wa kiume kaumia mguu wa kulia. Hata hapa ukiulizia kwenye hili jengo alitokea mlango wa uani.
Yuko wapi yule wa kiume?
Na alitokea kule nyuma, hata sijui yuko wapi au sijui kama kaenda kutibiwa.